Ikiwa ni siku nyingine, karibu katika Dunia Duara kutoka Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ikikuletea mkusanyiko habari na matukio mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Hija Shamte, ni kusihi ungane nami kutokea sasa hadi tamati. Na tukianza kwa habari za kitaifa, shirika la viwango Tanzania TBS katika maadhimisho ya siku ya usalama wa chakula duniani limewaasa wafanyabiashara pamoja na watumiaji kuzingatia usalama wa chakula kwa afya bora. Aisha Salum ana taarifa kamili.
Tarehe 7 Juni kila mwaka, Shirika la Viwango Tanzania TBS linaadhimisha siku ya usalama wa chakula duniani, ambapo maadhimisho hayo yalipitishwa rasmi katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa uliofanyika tarehe 20 Disemba mwaka 2018. Na kwa mwaka huu maadhimisho ya siku ya usalama wa chakula yanafanyika kwa mara ya pili duniani kote, ikiongozwa na kauli mbiu isemayo chakula salama, jukumu la kila mmoja. Mkurugenzi msimamizi wa ubora wa chakula TBS Lazaro Henry Msasalaga, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Shirika la Viwango Tanzania Dr. Asmani Yusufu Ngenya, ameeleza malengo ya kuwepo kwa maadhimisho ya siku ya usalama wa chakula duniani, ikiwemo kukumbusha, kuelimisha na kuongeza uelewa kwa jamii katika masuala ya usalama wa chakula.
Udhibiti wa usalama wa chakula nchini ni mojawapo kati ya majukumu ya Shirika la Viwango Tanzania. Kwa kutambua umuhimu wa chakula salama, TBS imeweka mifumo ya kiudhibiti ili kuhakikisha kuwa chakula kilichopo katika soko hapa nchini ni salama ili kuilinda jamii dhidi ya madhara yatokanayo na kula chakula kisicho salama. Takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO juu ya makadirio ya tatizo la magonjwa yatokanayo na chakula kisicho salama zilizotolewa mwaka 2015 zinaonyesha kuwa mtu mmoja kati ya 10 duniani huugua kila mwaka kutokana na kula chakula kisicho salama na husababisha vifo vya watu takribani 420,000. Magonjwa haya yameripotiwa kuathiri zaidi watoto walio chini ya umri wa miaka 5, ambapo inakadiriwa kusababisha vifo takribani 125,000 kila mwaka.
Ni muhimu walaji kukagua chakula na kuhakikisha kuwa hakijaharibika na kuisha kwa muda wake wa matumizi.
Ni ukweli usiopingika kwamba magonjwa yatokanayo na chakula kisicho salama yanaweza kuzuilika iwapo kila mmoja wetu atatekeleza wajibu wake katika mnyororo wa chakula. Wananchi wanalo jukumu la kuhakikisha kuwa chakula wanachonunua ni salama kabla ya kula au kutayarisha.
Lakini pia kwa upande wa maafisa wa usalama wa chakula walikuwa na haya ya kusema.
Kimsingi kuna mambo makuu ambayo yanaathiri usalama wa chakula. Na mambo hayo ambayo yanaathiri usalama wa chakula au vihatarishi, tunaita vihatarishi vya usalama wa chakula, viko vya aina mbalimbali. Kwanza kabisa kuna vimelea vya maradhi vinapokuwa kwenye chakula vinaweza vikaathiri usalama wa chakula. Lakini kundi lingine ni kemikali za sumu.
Zingatia maelekezo wanaopewa na wataalamu wa mifugo kwamba watumie dawa kiasi gani na kwa wakati gani, na vile vile kuzingatia kwamba mazao yale yanayotokana na mifugo yasitumike kabla ya ule muda unaoshauriwa kitaalamu. Kwa hiyo udhibiti wa usalama wa chakula unaanzia tangu tunapoanza kuzalisha chakula mpaka pale kinapofika mezani. Mtayarishaji au labda mtengenezaji wa chakula kiwandani vile vile anapaswa kuzingatia mambo kadhaa, ikiwa ni pamoja na kanuni za afya na mambo mengine, ili kuhakikisha kwamba anazalisha chakula salama.
Aisha Salum, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Shukran sana Aisha Salum kwa taarifa hiyo ikitukumbusha swala la usafi ili kuzingatia usalama wa chakula. Na katika taarifa nyingine, wa Tanzania Johnson Katibwa na mfanyabiashara wa vifaa vya mawasiliano ameeleza kuwa swala la mawasiliano ni pana sana na linahitaji uangalizi mkubwa, na wanajamii wanapaswa kutumia mawasiliano kwa uzuri pasi na uharibifu. Katika mahojiano maalum yaliyofanywa na Mlimani TV yameelezwa haya pamoja na mengine mengi zaidi katika upande wa mawasiliano. Tupate taarifa kamili.
Kwa majina mimi naitwa Johnson Christopher Kajibwana, ni business officer kutoka kampuni ya Casper Technology ambayo yenyewe inajihusisha na biashara za equipment za Security pamoja na za ofisi. Kwa hivyo hapa ofisini kwetu tuna bidhaa mbalimbali za security kama walkie-talkie, tunakuwa na button light, pia tunakuwa na baadhi ya equipment za security kama extractable belt barrier ile ambazo wanatumia kwa mabenki ama sehemu VIP, na bidhaa nyingi nyingi za maofisini tunakuwa nazo hapa. Ya, pia tunakuwa na projector, tunazo pia simu za mezani kwa matumizi ya nyumbani, ni nzuri sana kwa matumizi ya nyumbani, pia tunazo. Kwa hiyo tuna bidhaa nyingi sana ambazo tunasolve matatizo mengi mengi kwenye jamii, lakini pia kwenye maofisi. Yeah, okay.
Labda kwa zile bidhaa mnazozitoa ni kwa namna gani mmekuwa mkifikia jamii?
Aha, okay. Bidhaa ambazo tunazo of course ziko na, I mean, naweza sema kwamba unajua mfanya biashara lengo kuu wakati mwingine ni kwa ajili ya kusolve tatizo ambalo lipo katika jamii kwa lengo tofauti. Sawa. Kwa sisi tulijikita zaidi kwenye kusolve changamoto za maofisi. Kwa mfano changamoto za mawasiliano kwa watu wa labda tuseme watu wa construction, watu wa survey, sababu unakuta kwamba watu hawa wanapokuwa katika site wanabidi kufanya mawasiliano. Sasa wanafanyaje mawasiliano wakati mmoja yuko point A, mwingine yuko point B? Kwa hiyo unakuta kwamba unaona kwamba engo kama hii mtu anahitaji kutumia walkie-talkie. Kwa hiyo sisi tukajiongeza kwamba okay, kwa sababu kuna changamoto kama hii, watu wanafanya survey, watu wanafanya construction, wanabidi kuwasiliana. Wanatumia njia gani kuwasiliana? Walkie-talkie itawafaa. Ni masafa mafupi, gharama yake ni ndogo. Kwa hiyo tukaleta bidhaa kama hiyo. Kwa hiyo utaona kwamba tumesolve changamoto kama hiyo, wenyewe wanajua jinsi ambavyo tumewasaidia sana kwenye hiyo engo, sababu ilikuwa ni changamoto kwa kweli. Kwa hiyo sisi tunalenga vitu kama hivyo.
Watumiaji wenu wakubwa ambao wamekuwa wakiwafikia ni watu wa tabaka gani?
Okay, sijui niliekeje, lakini ni watu wa kipato cha kawaida. Kwa maana hata sisi jinsi ambavyo tumezitengeneza bidhaa zetu, bei zake jinsi ambavyo zipo, tumelenga sana, tumezingatia hali halisi ya maisha ya Mtanzania. Ni bei za kawaida sana. Yaani kwa maana ukija ofisini kwetu kununua bidhaa, bei ambayo utakutana nao hapa, ukienda na sehemu nyingine kuna utofauti mkubwa. Kwa hiyo tulitengeneza bei ambayo unajua kwamba hii itaweza mtu ku afford wa level yoyote kutokana na mahitaji yake ambayo anakuwa anahitaji. Ya, kwa hiyo matabaka yetu sisi ambao tumezingatia ni hivyo tu, tukasema kwamba ni tabaka la juu au la kati, lakini watu wanaweza ku afford kununua bidhaa zetu.
Katika masuala ya mawasiliano kumekuwa na teknolojia kubwa sana ambayo imefika wakati watu teknolojia imekuwa kama kitu cha kawaida. Labda kwa mtu anaponunua vifaa hivi ambavyo ni vya mawasiliano, pengine mnakuwa mnaweka mikakati gani ya kulinda kile kitu na kuona kama ninyi ni kampuni ambayo inatoa vitu ambavyo haileti madhara kwa mtu, kama mfano wizi unaotokea katika mitandao?
Ya, okay. Kwanza miongoni mwa taratibu zetu ambazo tunazo hapa ofisini, ukija kununua bidhaa kwanza lazima tuhakikishie tunakupatia warranty ya mwaka mmoja. Kwa hivyo maana yake unaponunua kwetu bidhaa, tarajia kwamba ndani ya mwaka mmoja utakuwa na sisi in case patatokea tatizo lolote kwa hicho kitu ambacho unakuwa umenunua kwetu. Kwa hivyo kama panatokea changamoto, maana yake tuna tabia, tuna taratibu za kureplace kifaa kama hakifai kutengenezeka ama kukutengenezea. Lakini pia hata kama mwaka ukivuka na warranty imeisha, maana yake wewe bado ni mteja wetu, kwa bado tunaendelea kukuhudumia kwa in case kwa changamoto yoyote ambayo inatokea. Kweli changamoto zipo nyingi, ya hata sisi pia tunakutana nazo katika kufanya matangazo ya biashara, ikiwemo pia mtu kukuamini kwa sababu anakutana na tangazo kwenye mtandao alafu yuko mkoani akuamini tu kwamba okay nikutumie hela. Kwa hiyo changamoto hizo zipo. Nafikiri kwanza jamii yenyewe kama jamii lazima itambue thamani ya mitandao ya kijamii na namna bora ya kutumia hiyo mitandao, kwa sababu mwisho wa siku mtandao ni kitu kiko pale, wewe ambapo una kidrive na ambavyo kitakuwa. Kwa mwisho wa siku jamii yenyewe kwanza, mtumiaji yule anazungumzia yeye kwanza anatakiwa nawe na ile behavior ama tabia njema ya namna bora ya kutumia mtandao. Kama anaamua kufanya biashara, basi awe mfanya biashara wa kweli, asiwe ni tapeli.
Na tukiangazia taarifa nyingine, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja huko visiwani Zanzibar, Ayubu Mohamed, amesema kuwa serikali itaendelea kutekeleza majukumu yake kwa lengo la kuhakikisha waumini wa dini zote nchini wanaendelea kufanya ibada katika hali ya amani na utulivu, hasa katika kipindi hiki ambacho dunia imekumbwa na majanga mbalimbali. Tupate taarifa kamili toka kwa mwanahabari wetu.
Akizungumza na waumini wa dini ya Kikristo katika parokia Mtakatifu Anthony wa Padua Machui kwenye misa Utatu Mtakatifu, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mohamed amesema kuwa serikali haina udini wala ubaguzi, hivyo itaendelea kuheshimu na kutoa uhuru kwa waumini wa dini zote kuendelea na ibada zao bila kubuguziwa.
Naomba nitumie fursa hii kupitia kwako Mchungaji Raphael kuwaahidi waumini ambao hivi punde umemaliza kuwahubiria kwamba nitatekeleza jukumu langu hilo kama nilivyoapa kwa katiba mbili za nchi yetu, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Katiba ya Zanzibar. Nitahakikisha kuwa mnatekeleza ibada zenu mkiwa salama. Maana yake sipaswi kubagua dini, sipaswi kubagua rangi, sipaswi kubagua kabila la mtu wala mahali alipotokea. Ninachopaswa kusimamia ni kuhakikisha kuwa kila mwananchi kwa imani yoyote anayoiamini anabaki kuwa salama na anatekeleza majukumu yake bila uoga wa aina yoyote.
Na kwa upande mwingine, Ayubu Mohamed ameupongeza uongozi wa kanisa hilo kwa kuwa mstari wa mbele katika kuimarisha huduma za kiuchumi na kijamii ikiwemo afya, licha ya kuhubiri maneno ya Mungu kwa waumini wake.
Na kwa kweli nikiri kuwa kazi mnayoifanya mchungaji ni kazi kubwa sana, na sisi tunapaswa kukupongeza sana na kukushukuru sana. Lakini sio tu kanisa kwa maana linatoa huduma za kiroho, lakini Machui pamekuwa ni mahali maarufu sana kwa ajili ya upatikanaji wa huduma nyingine za kibinadamu kama vile huduma za afya. Kuna kituo cha afya mahali hapa. Watu wengi hata wakati ule niko mjini kule mjini, wakipata matatizo hasa ya ngozi, mara nyingi wanafuata mabingwa katika eneo hili la Machui.
Naye kiongozi wa kanisa hilo Padre Raphael Nzalali amewataka waumini wa dini ya Kikristo kote nchini kuendelea kudumisha mashikamano, amani na utulivu ulioko nchini, pamoja na kusisitiza waumini hao kuzingatia maelekezo yanayotolewa na viongozi wa serikali pamoja na wataalamu wa afya katika kujikinga na korona.
Upendo huu ujengwe katika kupendana sisi kwa sisi. Upendo huu ujengwe katika familia na jumuiya zetu zinazoishi kwa kushirikiana na kusaidiana, hasa katika nyakati hizi ngumu ambapo kila mmoja mwanafamilia tunapopita katika janga hili la virusi vya korona. Ni kipindi kigumu cha maisha, lakini mimi na wewe tuwajibike kuamua leo kusikiliza sauti za viongozi wetu wanaotuhusia hasa katika kufata sheria na taratibu na kuweza kutenda haki.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, kila leo raia pamoja na watu mbalimbali kote duniani wanasafiri ili kuweza kutafuta kazi, ajira, matibabu na pia mambo mengine. Hivyo swala la usalama barabarani ni jambo la kuzingatia. Ili kupunguza ajali za barabarani ni vyema kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Rashid Msuya, Trafiki makao makuu kitengo cha elimu, anaeleza mambo ya kuzingatia wakati wa overtake au kulipita gari lililopo mbele yako. Tupate taarifa kamili toka kwa mwanahabari wetu.
Kwa majina anaitwa namba G 5028 Police Constable Rashidi. Natokea trafiki makao makuu kitengo cha elimu. Overtaking au kulipita gari jingine maana yake ni kitendo cha dereva walioko kwenye laini moja kuweza kulipita gari lililopo mbele yake. Na kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani sura ya 68 iliyofanywa marekebisho yake mara ya mwisho mwaka 2002 katika kifungu cha 50 kifungu kidogo cha 3 mpaka kidogo cha 10 kimeelezea namna sahihi ya kuweza kulipita gari lililopo mbele yako. Na dereva yoyote anapokuwa barabarani, anapotaka kulipita gari lililopo mbele yake, ni lazima aweze kufuata taratibu, kanuni na sheria za usalama barabarani ili kuweza kulipita gari lililoko mbele yake Akiwa salama na kuwaacha watumiaji wengine wakiwa salama. Dereva anapolipita gari la mbele yake anatakiwa kuhakikisha kwamba gari analolipita na gari lake, uwiano wa mwendo kati ya gari lake na gari lililopo mbele yake kwamba visiwe vinawiana. Kwa hiyo lazima gari mojawapo litakuwa na mwendo mdogo na gari jingine litakuwa na mwendo mkubwa ili aweze kulipita gari lililopo mbele yake. Lakini pia ili uweze kulipita gari la mbele yako, kuna mazingira ambayo ni lazima uhakikishe ni salama. Kwanza kabisa ni lazima uhakikishe kwamba michoro ya barabarani inakuruhusu kuweza kulipita gari lililopo mbele yako. Lakini pia ni lazima uhakikishe na ujiridhishe kwamba baada ya kuanza kitendo cha kulipita gari lililopo mbele yako, upande wa pili wa barabara kuko salama na hakuna gari lingine ambalo linajongea kuja kwako au hakuna kizuizi ambacho kitakuzuia wewe kuweza kulipita gari lililopo mbele yako. Lakini pia ni lazima ujiridhishe kwamba hakuna gari lingine aidha la mbele yako au la nyuma yako ambalo tayari dereva ameshaonyesha nia ya kuweza kulipita gari jingine. Kwa hiyo lazima ujiridhishe hakuna mtumiaji mwingine wa barabara ambaye tayari ameshaonyesha nia ya kuweza kupita gari jingine. Lakini pia ni lazima uhakikishe kwamba uwezo wa gari lako unaweza kulipita gari lililopo mbele yako. Lakini pia wewe dereva ambaye unayepitwa, unapogundua kuna dereva mwenzako anataka kukupita, ni lazima ubane upande wako wa kushoto, kisha upunguze mwendo na kumwacha huyo dereva ambaye ana nia ya kukupita aweze kulipita gari lako na wewe kubaki salama na yeye kubaki salama. Lakini pia kuna mazingira ambayo dereva hupaswi kulipita gari jingine lililopo mbele yako. Mazingira haya ni yale mazingira ambayo kwanza kabisa michoro na sheria ya usalama barabarani haikuruhusu kuweza kufanya kitendo hicho. Lakini pia ni yale maeneo yote yenye kona kali, yenye muinuko mikali, yenye miteremko mikali, maeneo yote yenye ukungu au yenye muonekano hafifu au yenye vumbi. Haya ni maeneo ambayo wewe dereva hutakiwi kufanya overtaking ya aina yoyote, kwa sababu maeneo hayo tayari ni maeneo ambayo ni hatarishi. Lakini pia kwenye maeneo ambayo yana vivuko vya waenda kwa miguu huruhusiwi pia kufanya overtaking.
Na mtazamaji, mkusanyiko wa habari za kimataifa na kitaifa unatupeleka katika mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za burudani na michezo. Utakuwa nami Hija Shamte, nikusihi endelea kubaki nasi. Naam, mtazamaji, tumerejea na sasa ni habari za burudani na michezo, ambapo kwa hivi sasa kuna shangwe kubwa sana mtaani baada ya ligi ya Vodacom kurejea tena katika namna tofauti, ambapo hapo jana kulikuwa kuna mtanange ambao umefanyika. Ndugu zetu watani wa jadi hawa katika upande wa kule Jangwani walikuwa wana mechi na KMC, ambapo mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga wamesema kuwa licha ya timu yao kupoteza katika mchezo huo dhidi ya KMC kwa kufungwa magoli 3-0 hapo jana, haijafanya kukosa amani na timu yao na katika kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na bado wana imani na timu yao. Akrem Kumbata ana taarifa kamili.
Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara katika msimu huu wa mwaka 2019 na 20 unaenda kuendelea tarehe 13 mwezi huu wa sita mara baada ya kusimama kwa muda kupisha ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona, ambapo hivi sasa hali ya ugonjwa huu imetengamaa na ligi kuruhusiwa kuendelea, ambapo tarehe 13 klabu ya Yanga itakuwa uwanjani dhidi ya Mwadui kule Shinyanga. Lakini kabla ya kuelekea mchezo huo, klabu ya Yanga imecheza michezo mitatu ya kirafiki na kujikuta ikishinda michezo miwili na mchezo mmoja dhidi ya KMC ikatereza kwa kuruhusu magoli 3-0 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kwa kuona hilo, Mlimani TV tumeona kuna haja ya kukutana na mashabiki na wanachama klabu ya Yanga. Je, wameonaje kiwango cha wachezaji wao wakiwa wanaelekea katika mchezo wa kusaka alama tatu?
Mimi naitwa Jackson Michael, mdau na mwana michezo kutoka hapa Kijitonyama. Kuhusu Yanga mechi ya jana tumeiangalia, amefungwa, kakubali kufungwa magoli 3-0. Kwa Yanga kwanza tukubali Yanga uwezo wao ndo ule, kwa sababu KMC hajambatisha Yanga. Walikutana kwenye mechi ya ushindani akamfunga. Na wachezaji wa Yanga tuseme, na nafikiri tuseme hawajajitunza kipindi hiki cha corona, kwa sababu tunaona wachezaji wazito, wachezaji hawajitumi. Yaani KMC anaongoza afu yeye bado akawa anafika kwa Yanga. Sio Yanga ambao wamefungwa wafike kwa KMC ili wasawazishe. Na kingine Yanga striker hamna. Yaani kwa ufupi Yanga wakubaliane, ile ndo timu yao. Ila wajiandae tu kufanya usajili wa maana msimu ujao, lakini kwa timu yao ile ndo timu yao, wakubaliane na matokeo. Wamefungwa kihalali, tusiwadharau KMC kwa sababu KMC kamfunga kwenye ligi. Na uwezo ukasema Yanga wamekaa muda mrefu, kwani KMC nao walikuwa wanacheza ligi gani? KMC nao walikaa hivyo hivyo kama walivyokaa Yanga. Ila kila mchezaji kajitambua, kafanya mazoezi binafsi, wamekutana, wameonyesha walichokuwa nacho na Yanga wameonyesha alichokuwa nacho. Kwa hiyo kila mtu kaonyesha uwezo wake ndo ule. Ule ndo uwezo wa Yanga, ule ndo uwezo wa KMC, na KMC hajabahatisha kwa sababu kamfunga mara mbili, kamfunga kwenye mashindano, kamfunga kwenye mechi ya kirafiki.
Naitwa Francis Vedastus Kwale, mimi ni shabiki wa Yanga. Mechi mbili za majaribio walizokuwa nazo Yanga walifanya vizuri, lakini mechi ya jana wamefanya vibaya, manake wamezidiwa kila kitu.
Kwa jina naitwa Mohamed, makamu mwenyekiti wa tawi la Yanga maeneo ya Kijitonyama. Nikizungumzia mechi ya jana ya timu yetu ya Yanga, naweza nikasema wamecheza chini ya kiwango, kwa sababu inawezekana hii livu ambayo ilikuja kutokea kwamba watu wameshindwa kufanya mazoezi, watu walikuwa wanakaa. Hata tukichukulia kwamba kwa sababu mchezaji ni kazi yake inabidi kila siku awe anapasha, hilo ni jambo la pembeni, lakini kulikuwa kuna jambo lile la combination ya kucheza pamoja, labda mazoezi ya pamoja ile. Ya nafikiri ndio jambo ambalo limekosekana, hilo la kwanza. Lakini la pili pia katika mchezo wa jana ukiangalia, yani Yanga walikuwa ni watu ambao wameingia uwanjani, walikuwa na relax, walikuwa wanacheza mpira wa taratibu mno, lakini wenzetu walikuja pale kama kufanya kazi, kama kujipima, kama kila mmoja alikuwa anatafuta namba kwamba mimi nifanye nini ili kocha nimfurahishe aweze kupata nafasi katika kikosi.
Mashabiki na wanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa wanasema kiwango kilichoonyeshwa na wachezaji wa klabu yao si cha kuridhisha kama ambavyo kiwango kilivyoonyeshwa na KMC, ambapo KMC aliweza kushinda ushindi wa magoli 3. Wanasema alistahili kutokana na aina ya uchezaji aliyoonyesha. Lakini kuelekea katika mchezo dhidi ya Mwadui, wanasema kuto kufanya vizuri katika mchezo dhidi ya KMC sio tiketi ya Yanga kwenda kuruhusu magoli tena dhidi ya Mwadui katika ligi, bali wataenda kucheza vizuri na hatimaye kuhakikisha wanapata matokeo. Lakini muonekano wa washambuliaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa Yikupe pamoja na David Molinga bado anaonekana hasa kutokuwa imara kama ambavyo wanasema walivyozoeleka kuwashuhudia siku zote kabla ya ligi kusimama. Kutoka jijini Dar es Salaam, Akrim Kumata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, mkusanyiko wa habari za kitaifa, kimataifa pamoja na michezo ndio ambao umeweka nukta ya Dunia Duara kwa siku hii ya leo kutoka hapa hapa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kutokea mwanzo na sasa ni tamati. Ulikuwa nami Hija Shamte. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata.